Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kimaya TV, matumaini yangu hujambo na ni mzima kabisa. Kama ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu akuponye. Kwanza kabisa, jina langu ni Saidi Kimaya, hii ni Kimaya TV. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha Voice of University. Hii ni jukwaa maalumu ambalo tunazungumzia masuala ya vyuo na vyuo vikuu, na pia tunawapa nafasi wanafunzi kuweza kuwa na sauti, kuonyesha ubunifu waliokuwa nao na pia kukuza vipaji vyao. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuzindua kipindi chetu rasmi cha Voice of University tukiwa na rais wa chuo cha usimamizi wa fedha pamoja na makamu wake wa rais Miss Peace. Okay, mwanzo kabisa kabla sijaendelea na kipindi hiki, niweze kuwapa nafasi wageni wetu kuwakaribisha kwenye kipindi hiki, kwani uwepo wao ni fahari kubwa kuwa nao kwenye kipindi hiki. Hapa ninaanza na Mheshimiwa Rais wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Habari yako Mheshimiwa?
Nzuri sana mheshimiwa.
Pole na majukumu ya kazi.
Asante sana.
Hongera kwa nafasi kubwa uliokuwa nayo.
Nashukuru sana.
Habari yako madam?
Nzuri sana.
Okay, pole na majukumu ya kazi.
Asante.
Nirudi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba ujitambulishe kwa ufupi ambao wanakutazama kupitia Kimaya TV waweze kufahamu.
Okay, asante sana kwa nafasi hii ya kipekee. Ninaitwa Fabian Cornelius Mkondo, ni rais wa serikali ya wanafunzi IFM, chuo pekee cha usimamizi wa fedha ambacho kiko karibu na Benki Kuu pamoja na Ikulu.
Okay, nimpe nafasi madam hapa naye aweze kujitambulisha kwa ufupi. Karibu madam.
Asante. Naitwa Peace Augustine, ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM kwa mwaka wa masomo 2024-2025.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kimaya TV, umeweza kuwafahamu wageni wetu ambao ni Mheshimiwa Fabian Mkondo na Madam Peace hapa ambaye ni rais wa serikali ya wanafunzi wa IFM na pia ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi wa IFM. Sasa niweze kuuliza maswali yangu mawili matatu kuweza kujua kupata ufumbuzi wa baadhi ya maswali yenu. Mheshimiwa Rais, mchakato wa upatikanaji wa rais wa serikali ya wanafunzi huwa ni mkubwa sana, ni mrefu.
Ndio.
Unaweza kuniambia ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani kupata nafasi hiyo uliokuwa nayo?
Okay, asante kwa swali lako zuri sana. Mchakato wa upatikanaji wa rais wa serikali ya wanafunzi hususan nikiongelea katika chuo changu au taasisi ya elimu ya usimamizi wa fedha IFM, si mchakato mrahisi. Ni mchakato ambao unahitaji nguvu ya kutosha, lakini pia unahitaji uthubutu, kwa sababu bila ya kuthubutu huwezi kufika kokote. Na pili pia unahitaji uvumilivu, kwa sababu utapitia changamoto nyingi sana. Na pia katika kitu ambacho ni cha pekee ambacho mara nyingi ninaamini kwamba lazima uwe nacho, ni moja ya sifa ya kiongozi, ni lazima uwe na ushawishi kwa watu. Ni namna gani unaweza ukawashawishi hao watu kuona kwamba wewe ni kiongozi bora na wanaweza wakakuamini na kukupa madaraka kuweza kuwatumikia. Kwa hiyo katika process nzima au katika mchakato mzima wa uchaguzi kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya kutengeneza mfumo wako mzuri, kupanga mipango yako vizuri, lakini pia kuwa na tuseme dira ambayo itakuongoza wewe, lakini pia ambayo itakoweza kuwafanya wanafunzi wenzako kuweza kuamini na kuona kwamba wewe ni kiongozi sahihi kwa ajili ya kuweza kuwaongoza na kuwapeleka katika hatua moja ya maendeleo.
Okay, Mheshimiwa Rais, hii nafasi uliokuwa nayo, je, ilikuwa ni malengo yako kuwa rais wa IFM toka unaanza chuo mwaka wa kwanza au imekuja tu kutokana na kuweza kupata hamasa kutokana na wanafunzi wenzako, ndugu wa karibu?
Of course. Nipende kusema kitu kimoja. Mimi ni kiongozi kwa asili, kwamba ninapenda mambo ya uongozi sana, na hata hapa nilipofika pia nina nafasi tofauti tofauti za uongozi. Lakini nipende kusema kwa nafasi ya kipekee ni kwamba ndoto hii ya uongozi nilikuwa nayo tangu ninaanza chuo, lakini haikuwa ndoto ambayo tuseme labda kama ni mbegu basi ilikuwa ni mbegu ndogo sana, kwa kuwa ni kwamba sikuwa na uhakika kwamba either nitaweza au vipi, na nilikuwa sina ile kwamba uthubutu wa kusema kwamba sasa nilivalie njuga hili. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa kwamba kuna utofauti ambao naamini kwamba kila mtu anakuwa nao, na kama kiongozi tu hata hahitaji kuwa na utafsiri wa ndani zaidi ya kujua kwamba wewe ni kiongozi. Ushauri wa kwanza au tuseme kitu ambacho kiliweza kuweza kunivutia, na sasa naongelea nilipoingia mwaka wa pili, kwa kuwa mimi ni mwanafunzi wa Bachelor of Economics and Finance, nilipata ushauri kutoka kwa wanafunzi wenzangu, lakini pia niliweza kupata ushauri kutoka kwa walimu wangu ambao walikuwa Walinifundisha kwa kuwa waliamini kwamba waliniona mimi ni kiongozi. Kwa hiyo kutokana na ushauri wao walinifanya mimi niweze kupata nguvu zaidi ya kusema kwamba subiri ni jaribu. Lakini nikafikiria kwa nini nijaribu? Kwamba ninajaribu kwenda kukosa au kwa ninajaribu kwa sababu tunachukulia ni nafasi ambayo haina tija yoyote. Nikasema basi nifanye. Kwa hiyo nikaamua kufanya na nikaanza harakati zangu za kampeni.
Okay, umeniambia kwamba ni kiongozi wa muda mrefu. Je, kuna baadhi ya nafasi ushawahi kushika za uongozi kabla hujafika IFM au wakati uko IFM?
Ndio, of course, mimi nimeshawahi kuwa kiongozi na nafikiri ndipo ambapo nina experience ya kutosha au ujuzi wa kutosha. Tangu utotoni mwangu kuanzia elimu ya msingi hata huko chini kabla ya elimu ya msingi, lakini ningependa kuanzia katika elimu ya msingi. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa shule ya msingi inayoitwa Olympia ambayo iko Posta. Pale niliweza pia kuwa kiongozi nikiwa kama kilanja au tunaita prefect, nikiwa nahusika na mambo ya afya pamoja na mazingira. Lakini pia nilipomaliza nilipata nafasi zaidi ya kuwa promoted na niliweza kushika nafasi mbalimbali ndani ya shule ya msingi. Baada ya hapo nilipomaliza darasa la saba, nilienda kuchukua elimu zaidi kwa kwenda kusoma sekondari. Sasa nilienda shule ya Marian Secondary School. Pale napo nilibahatika kuonekana uongozi wangu tangu nilipofika tu form 1, kwa sababu nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni challenging kwa sababu ndo tunaingia sisi, wakati tunaingia kulikuwa kuna form 6 ambao ndio tuseme ndio ilikuwa ni darasa la kwanza la advance limeingia. Kwa hiyo wao walikuwa na priority zaidi, lakini katika nafasi hiyo hiyo na udogo wangu nilikuwa nao naingia form 1 pia niliweza kuonekana. Kwa hiyo niseme ni katika wanafunzi wachache ambao walikuwa O level tulibahatika kuingia katika uongozi wa kuwa ma prefect au vilanja ni wawili tu kutoka form 1. Nakumbuka nilikuwa mimi na ndugu yangu mwingine anaitwa Mohamed. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Na lakini pia nilibahatika kushika nafasi nyingine, nimeshika nafasi za uongozi kwenye mambo ya dini, nimeshika nafasi za uwenyekiti sehemu mbalimbali na taasisi tofauti nimeweza kuongoza, lakini pia nimeweza kufanya initiatives za kuweza kuwa na taasisi yangu ambayo tulikuwa tunazunguka katika shule mbalimbali kuwaelimisha wanafunzi, kuwaelimisha walimu, lakini pia kuwapa motisha kuhusu mambo ya vipaji pamoja na mambo ya taaluma kwa ujumla.
Asante. Okay, asante. Tumepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya maneno ya Mheshimiwa Rais na tumeona kwamba rais wetu ametoka wapi na hadi sasa kufika. Nirudi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Habari yako Mheshimiwa tena?
Nzuri.
Okay, pole na majukumu ya kazi.
Asante, pole na wewe.
Kimaya TV na kupongeza kwa nafasi kubwa uliokuwa nayo.
Asante sana.
Okay, tuomba kujua kwamba nafasi ya makamu wa rais, je, ulikusudia kuwa makamu wa rais?
Kwa maana kwamba kuanzia nimeingia chuo?
Kuanzia umeingia chuo ama mpaka kufikia kuwa makamu wa rais?
Hapana, kwa sababu kwanza mimi niliingia chuo a bit a while back, 2019, and hapo katikati nilipostpone masomo.
Okay. Okay.
So upon resuming, focus yangu kubwa ilikuwa ni kumaliza na kumaliza vizuri, yani kumaliza with flying colors.
Okay.
Kwa chuoni mimi sikuwahi kuwaza kwamba let's say nitachukua nafasi ya uongozi, kwa sababu nilikuwa naangalia kwamba pengine itachukua muda wangu sana. Yes.
Okay, wewe kama makamu wa rais, ni changamoto gani kubwa unakutana nazo katika uongozi wako?
Changamoto kubwa ambazo mimi nakutana nazo katika uongozi wangu. Siwezi nikasema kama ni changamoto, but then they are like building blocks. Ni vitu ambavyo unakutana navyo, lakini ukivisolve vinakufanya uende one step ahead, ambapo ni team building. Yeah, yani kikubwa ni team building, kwamba sasa nimekuwa kiongozi na sio tu kiongozi yoyote, nimekuwa makamu wa rais.
Okay.
Yes, kwa maana kwamba I have a cabinet ambayo ninaiongoza, ambayo ili iwe effective lazima mimi niwe proactive. Mimi kama makamu wa rais, issues hazitakiwi kufika kwa rais, umeona?
Okay.
Zikifika kwake basi ziwe either ni tunafanya ile decision ya mwisho, haitakiwi kwenda issue kwake ikiwa very raw, lazima iwe imeshafanyiwa kazi.
Okay.
So the biggest challenge which is good ni Organizing the team, lakini pia kuweza ku lay out clear goals and visions kwa ajili ya how the government will achieve, what the government will achieve through the period of our leadership. Ndio.
Okay. Ushakuwa kiongozi before?
Ndio, nishawahi kuwa kiongozi.
Okay.
In brief, historia yangu ya uongozi nilikuwa kiranja ndo prefect, right? So I'll just use prefect. First nilichaguliwa kuwa library prefect, I think sixth grade. Nilisoma shule inaitwa Shalom Primary School. Hii ni shule ya Wako Radio.
Okay.
Yeah. Walinichagua kwa sababu nilikuwa napenda sana kukaa library na kusoma vitabu. So I was assigned to be the library prefect, then wakaja wakanichagua nikawa head girl.
Okay.
Yes, I mean deputy head girl. Then moving forward nikaingia secondary, nimesoma St. Peter Claver High School, yenyewe shule ipo Dodoma, pale Ihumwa.
Okay. Mm.
And I remember secondary yetu ulikuwa hauchaguliwi, you have to compete. Lazima ufanye a bit of campaign, sio as intense kama chuoni, lakini lazima uonyeshe your insights na kila kitu.
Okay.
So niligombea kwa academic prefect, but nikawa promoted to be the general secretary, kind of like the prime minister kwa chuoni.
Hongera.
Yes, then thereafter nikaserve pale chuo baada ya general secretary, nikawa pia deputy head prefect kwa ni shule hiyo, yes.
Okay. Ni chuo ama shuleni? Okay.
So niliserve for two terms, two different years. One as a general secretary, then after as a deputy head prefect, nikiwa pale pale. So thereafter ndio kwenye, let's say, business work, nimekuwa team leader kwenye marketing teams and everything, lakini after that ndo nimekuja another milestone, ndo hii hapa kuwa makamu wa rais chuoni.
Okay, Mheshimiwa Peace, hivi uongozi ni hobby kwako ama unawishi kuwa kiongozi mkubwa baadaye?
Well, I think sitaki kusema naturally, but nadhani ni circumstantially, kwa sababu nimekuwa mimi ni first born.
Okay. Okay.
Ni dada, ni first born. Kwa unakuta naturally
Kumbe you are my sister, me I am my last born.
you're a last born.
Okay.
Okay, yes, I am your sister. I'm a sister to many, I like to say.
Okay.
Nasemaga dada wa ukoo. So I'm a sister to many.
Mkubwa.
I'm a sister to three siblings.
Okay.
Na the way ambavyo familia yetu tumekuzwa, my parents have groomed us to be independent. Kwamba unakuwa na ile free will to decide, lakini pia kuheshimiana. So unakuta in our family there's line of command, kwa maana kwamba your siblings chochote unamwambia kweli anasikiliza kwamba huyu ni dada amesema. So you cannot afford to mess up. So I had to learn how to be a leader at a very young age.
Okay, asante Mheshimiwa Peace.
Yeah.
Nirudi kwa Mheshimiwa Rais wa IFM. Mheshimiwa Fabian, unaweza kuniambia historia yako fupi ya uongozi, ya maisha, elimu kutoka shule ya msingi mpaka kufikia sasa na mafanikio yako mbalimbali ambayo umeyapata?
Sawa sawa. Na kama nilivyosema awali, mimi nilianza elimu yangu ya msingi nikiwa nasoma shule ya msingi ya Ethiopia, ya Kiislamu ambayo iko Posta. Baada ya hapo kama nilivyosema pia kwamba nilibahatika kuwa kiongozi na nilitoka hapo pia nikaenda kusoma Marian shule ya sekondari. Nilipotoka Marian napo nilibahatika kuwa kiongozi vile vile nikisimamia sekta ya afya, kiwanja wa afya. Baada ya hapo tena nilitoka, nilibahatika tena kumaliza vizuri na nilipata chance au nafasi ya kuweza kuendelea na elimu yangu ya advance ya juu, ambapo nilirudi pale pale pia Marian Boys na nilimaliza pale. Baada ya hapo kwa kipindi fulani kulikuwa kuna tuseme kuna fursa ambayo ilikuwa imetokea nje, lakini kutokana na kipindi kile tulikuwa na issue za corona, kwa haikufanikiwa. Kwa nilibahatika sasa kupata nafasi nyingine kwenda kusoma katika chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountancy. Nilisoma nikamaliza. Nilipomaliza nikaona ni vizuri zaidi nijiendeleze. Kwa sababu by the way kuna kitu ambacho nilikuwa nacho mimi, nilikuwa mimi naamini katika usomaji wangu, katika level yangu ya taaluma, mimi ni mpenzi sana wa mambo ya uchumi.
Okay.
Kwa niliona ni vizuri zaidi niende nikajiuliza kwa nini nisiende kusomea uchumi.
Na katika vyuo ambavyo nilivyoangalia, IFM ilikuwa ni choice the best. Kwa hiyo nilienda, kwa hiyo nika apply na nashukuru Mungu nikapata. Basi nikaanza kusoma kozi yangu ya uchumi pamoja na usimamizi wa fedha IFM.
Hongera kwa kupambania ndoto yako ya uongozi ya kuwa mchumi. Sasa wewe ni rais wa IFM. Okay, ni maono gani ambayo unataka unayaona kwa wanafunzi ama kwa serikali ya wanafunzi mnatamani kuyatimiza?
Okay. Maono ni mengi, lakini kitu ambacho ni cha muhimu ambacho kimebeba dhima nzima ya kwa nini sisi ni viongozi na tupo hapa, ni kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi mzuri wa wanafunzi. Ehe, na si kwa namna kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya kuwa upande wa management. Hapana, tunaitwa serikali ya wanafunzi kwa sababu sisi ni tupo kwa ajili ya wanafunzi. Naomba nilitilie mkazo hilo kwa sababu kuna dhana tofauti ambazo watu wengi wamekuwa nazo ya kwamba sisi ni vibaraka, labda sisi ni viongozi ambao tuko kwa ajili ya maslahi ya watu fulani. Hapana, kama nilivyokuambia, kama ingekuwa ni kwamba mimi nimewekwa kwa ajili ya maslahi ya watu wengine na sio maslahi ya wanafunzi, basi naamini hata pia safari yangu ya uongozi isingefikia kokote mpaka hapa nilipofikia. Lakini kwa sababu hata mimi mwenyewe pia katika historia nimeonyesha kwamba sio kwamba nilipanga moja kwa moja kwamba nitakuwa kiongozi, lakini ikaja kutokea, na tuseme kwamba sisi ni bahati zaidi kwa kuwa tuseme Mungu ametupigania sana juhudi zetu, lakini Mwenyezi Mungu ametusimamia zaidi, kwa sababu tumeingia katika kipindi cha mwisho sana cha kampeni, kipindi ambacho mambo yalikuwa ni mengi, hatufahamiki, lakini ule ule moyo ambao tulikuwa nao na watu ambao walikuwa wanatupa sisi support na nguvu walitufanya sisi tuweze kupigana zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba okay, tunasimamia ndoto yetu. Kwa hiyo lazima na sisi tunakuwa tuna jukumu au tunakuwa tuna deni la kuweza kuhakikisha kwamba wana IFM, wanafunzi wa IFM wanapata elimu bora, lakini pia tunahakikisha kwamba licha ya kuwa na taaluma bora ya kielimu, basi tunahakikisha kwamba maisha jumla ya wanafunzi yawe kiuchumi, lakini pia kijinsia na pamoja na socialization kiujumla, yote mwanafunzi tunakuwa tuna deal nao sisi kama viongozi.
Okay, asante sana Mheshimiwa. Nirudi kwa madam hapa. Katika upande wa ushirikiano wewe na Mheshimiwa Rais, ni namna gani tunaweza mkatekeleza majukumu ambayo ya rais na majukumu ya makamu wa rais, au kuna majukumu tofauti hapo imekaaje kiongozi?
Utofauti wa majukumu ya rais na majukumu ya ni tofauti.
Makamu wa rais au ni sawa sawa?
Labda nianze kudefine kwanza cheo cha makamu wa rais au vice president.
Okay.
Vice president ni principal assistant, sawa, of the president, and yeye anatakiwa ku act in au kumrepresent rais in his absence au pale ambapo let's say rais hayupo au rais amekuwa absent for whatever reasons, vice president ana step in kama rais.
Okay.
Lakini pia kwenye utendaji kazi sasa inategemea kwa sisi ambavyo tumejipanga au the way tunafanya kazi. Kuna rais, makamu wa rais na waziri mkuu.
Okay.
Sasa waziri mkuu anapokea all reactive issues. Sawa, hizi ni day to day issues ambazo let's say hizi manaibu waziri wameshazifikisha kwa mawaziri, wameshindwa kusort out, wanazifikisha kwa waziri mkuu. Lakini as a vice president I'm in charge of all the proactive issues, kwa maana kwamba zile vision ambazo tume set out for during our leadership tenure kwamba tuweze kuzitimiza kwa wakati. So let's say tuna kwa mfano sasa, let me go practically. Let's say I know kwamba this for our leadership tenure we want to do a different charity, tufikie tuguse mioyo ya watu wengi zaidi, na we know that this charity ni mwezi wa tatu. Sasa for that dream to be true at this time,
Okay, kabla tuingie kwenye charity, tuweze
no, I'm just giving a proactive example. So for that dream to be true, kipindi hichi.